Shule hii ya sekondari watoto wanatoka Ilebelebe, Ikoma na maeneo mengi, Mwamala yenyewe A na B ziko hapa.
Ikoma, Mwamala, Ilindila.
Hawa watoto walikuwa wakitembea zaidi ya kilomita 10 kwenda kwenye shule moja inaitwa Busia ya sekondari, kule tulikowasha umeme leo kata ya kijiji cha Itilima. Sasa leo hii nikiambiwa kwamba huku survey sijui nini, mimi nitakuwa yani sioni raha na silali usingizi. Na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia pia naye hatapata furaha kama fedha nyingi ametuletea kwa ajili ya kuokoa maisha ya watoto wetu, maisha ya watu wetu, kutembea umbali mrefu. Ameleta fedha nyingi, amewekeza. Madarasa 8 yamekamilika, madarasa mawili yako katika usawa mtambaa panya, nyumba 4 za walimu zinajengwa 2 in 1 kila moja. Tutaweka walimu hapa, tutaweka wanafunzi wasome. Na kwa bahati nzuri shule hii imeanza mwaka jana, kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu Hassan. Leo hii tukisema tunachengesha umeme katika eneo hili hatutaonekana vizuri, hatutatajwa vizuri. Kwa hiyo niombe kupitia meneja wa TANESCO mkoa wa wilaya upo SumaJKT ambao mnatekeleza mradi huu kwa sasa kwa kasi kubwa inayoturidhisha, basi hebu angalieni uwezekano wa kuiwekea umeme shule hii ili iingane na viwango vya Mheshimiwa Rais anavyovitaka. Mheshimiwa Rais amesema kila kijiji kipate umeme, lakini leo hii tukaweka vijijini tuache eneo kama hili, itakuwa sio haki. Wasimamizi wa mradi wote, mkurugenzi mtendaji, nani, wamesimamia katika viwango vya hali ya juu kuhakikisha kwamba wameweka conduit pipe katika kila chumba, maabara na sehemu zingine, lakini hakuna waya hata mmoja hapa. Na bado tunaambiwa umeme huu hauji hapa, kwamba survey haijafanyika katika eneo hili. Tutakuwa kwa kweli hatuna raha. Lakini nichukue nafasi hii pia SumaJKT, kama kuna uwezekano kupitia CSR, kupitia chochote kile, hebu shule hii kwa kuwa wanaendelea na ujenzi na fedha zao haziwatoshi katika kukamilisha ujenzi, basi labda uangalie kama kuna uwezekano wa kufanyia wiring kwenye shule hii. Shule hii mimi kama mkuu wa wilaya najivunia kwa sababu imeanza kipindi cha Mama Samia Suluhu Hassan na ameikamilisha na anataka iwe ya kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo yote hayo tunapambana na mengine. Mmesikia kabisa kwamba pale wananchi wa Itilima wanadai maji, maji hakuna. Tumalize hili basi, tuanze na hilo la maji. Kwa hiyo mimi nimeona nimelazimika niwalete leo katika eneo hili ili kusudi mjionee wenyewe. Nikileta maombi kwa barua hamjaona, mnaweza mkasema maombi ni mengi, mkanijibu tu maombi ni mengi, basi mmemaliza. Kwa hiyo nimewaleta wenyewe muone shule hii ambao watoto wetu karibu 300 wapo hapa. Ilianza mwaka jana, kwa hiyo tuna mpaka form 2. Kwa hiyo tunataka tuwaandae wawe wa viwango mpaka form 4 na baadaye wafaulu waende shule zingine za juu. Lakini niwashukuru sana. Umeme umesambaa katika maeneo mengi. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Bukingwa Mwandege, Bukingwa Mandege kule mmefikisha nguzo za umeme.
Kwanza nashukuru kwa kutuleta, tumejionea kabisa kwa macho yetu hali halisi ilivyo katika shule hii. Na wakati tunakuja huku natuleta na sisi tuliona tusijiache salama sana. Kajadiliana na mwenzangu hapo, mkandarasi wa SumaJKT, kwa sababu ni mkandarasi ambaye ni wa humu humu nchini, mzawa, anajua hali halisi na ana uchungu na hii nchi.
Ndio.
Kwa hiyo alishafanya jambo na ameshafanya hata vipimo vya eneo hili na analetea umeme katika awamu hii anayotekeleza.
Sawa.
Labda ni kwa mengine amalizie tu yeye mwenyewe.
Napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu kwa kutupatia na kutuamini au kuiamini SumaJKT kwa kutupatia miradi ya ujenzi na miradi ya kupeleka umeme vijijini. Kupitia hapo niseme tu kwamba shule hii awamu hii imepata umeme. Hapa tuliposimama Pana nguzo hapo, pana nguzo imefika hapo. Kwa hiyo manake walimu watapata umeme, madarasa yatapata umeme. Lakini kwenye swala la kuweka mifumo sasa ya ndani ili mabweni pamoja na madarasa pamoja na nyumba za walimu ziweze kupatiwa sasa mfumo halisi wa umeme, ili nitalifikisha kwenye uongozi.
Sasa
Na kwa sababu ninaamini mkuu wa jeshi wa kujenga taifa Meja General Rajab Mabele anapenda maendeleo, na kama alivyofanya katika shule ya Ikonokelo ya Ikoma kutoa mifuko 100, najua kabisa na hapa atafanya.
ndio.
Kwa hiyo namfikishia, na muda sio mrefu utapokea ujumbe wa watu kuja kufanya wiring kwenye shule hii.
Kwa jina naitwa Mwalimu John Masunga Edward, ni mkuu wa shule ya sekondari Ikonda, shule ambayo imeanzishwa mwaka 2022 tarehe 14 mwezi wa 3. Na tulianza tukiwa na wanafunzi 84 kutoka shule jirani ya Busia ambapo walihamia hapa. Na kwa sasa shule ina kidato cha pili ikiwa na jumla ya wanafunzi 220. Kidato cha kwanza wanafunzi 136, wasichana wakiwa 71 na wavulana wakiwa 65. Na kidato cha pili ina wanafunzi 84, wasichana wakiwa 41 na wavulana wakiwa 43. Shule hii ina jumla ya walimu 11, walimu wa kiume 8 na walimu wa kike wakiwa 3. Ujio wa umeme katika shule hii tunaufurahia kwa sababu tunakumbana na changamoto nyingi hasa kwenye photocopy, kuphotocopy mitihani ya watoto. Unapata changamoto sana na ni gharama. Unatoka hapo unasafiri mpaka mjini kwa ajili ya photocopy. Lakini tukiwa na umeme hapa, maana yake tutafanya system zote za photocopy machine, lakini pamoja na kutumia hata katika charging za simu, charging za kompyuta kwa ajili ya ofisi. Lakini vile vile kuna watoto ambao wanatokea vijiji mbalimbali kama Bukingo Mandege, Ilebelebe, ambao nao wamepanga nyumba jirani na shule. Wakati wa usiku wanakuja kujisomea hapa kwa kutumia tochi ambazo pia zinafifisha hata uwezo wa macho yao. Na hivyo ujio wa SumaJKT kwa kutuletea umeme hapa ni ujio mzuri na ni fursa kwetu kwa ajili ya kuendeleza vijana katika mfumo wa matokeo kwa lengo la kukuza maarifa. Sisi tunashukuru sana